Sasa tumeona ligi imeendelea and of course Simba wanaonekana kufanya vizuri sana msimu huu, ni kama wamepania. Wamefanya baadhi ya maingizo kwenye kikosi chao. Mchezaji kama Elie Mpanzu ameweza kuingia pale licha ya kwamba bado anasubiria usajili wa dirisha dogo, lakini pia kuna tetesi kwamba Philippe Kinzumbi anaweza akatua pia dirisha dogo. Spidi yao, ufungaji wao wa magoli ni ya kuridhisha tofauti na misimu iliyopita. Kama shabiki, kama nahodha wa mashabiki wote nchini Tanzania, unaona mkienda kutetea kombe lenu msimu huu?
Yes, tunakwenda kulitetea na kwangu mimi binafsi sioni kama kuna mtu ambaye atatuwekea pingamizi. Sioni kabisa. Kwa sababu hata hao Simba unaowasema watatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kupambana na sisi ili kujiweka sawa na waweze kuchukua ubingwa. Lakini kwa kikosi cha timu ya Simba kwangu mimi naona bado sana. Naona bado sana kwa sababu gani? Hawana kikosi kipana. Kwa sababu Simba ndo timu pekee ambayo imefanya usajili ambao ni mbovu zaidi kuwahi kutokea. Kwa nini nasema ni mbovu? Kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wamewasajili alafu wako benchi. Kwa hiyo ni usajili ambao hautumii akili. Umemleta mtu kama kuna mtu ni mbadala wa Shabalala. Mbadala wa Shabalala yuko benchi, achezi. Umeona bwana? Kuna huyu anaitwa nani anacheza kiungo namba 6 ametoka Rivers United. Okejepha. Yule hana nafasi pale, hachezi. Umeelewa bwana? Kwa kuna wachezaji wengi wamewaleta, hawachezi, sio wachezaji, ni mizigo. Umeelewa? Simba anasajili magolikipa mpaka sasa hivi wewe unajua ana magolikipa wangapi?
Simba wanne.
Yeah. Sio wanne, ana magolikipa 6. Sasa magolikipa 6 wote wa nini? Jiulize kitu kimoja. Kwa sababu wewe ukienda kushtakiwa tukikupeleka mahakamani, yes, tukawaambia TAKUKURU waje wakuchunguze, unaharibu mali ya taasisi, tutakuwa tunakosea. Kwa sababu huwezi kumleta golikipa Ayubu Lakred, ni mgeni huyu. Ukamleta na Kamara, wote ni wageni. Wote wageni wapo pale, wachezaji hao magolikipa wote wageni wako katika klabu ya Simba. Hakuna dalili ya kucheza kwa huyu hapa. Sasa kinachofuata hapo ni nini? Kuna Kamara, kuna Ayubu, kuna Ali Salim, kuna Aishi Manula, kuna Abeli na kuna Feruzi. Magolikipa 6 wote wa nini? Tukikwambia we mwizi kuna shida? Eh?
Lakini ilikuwa coincidence kwa sababu Ayub Lakred alipata majeraha ikabidi wamreplace, ndio maana wakamleta Pimpin Kamara.
Shida okay, kuna matatizo mengi yanaanzia nyuma. Kuna golikipa alisajiliwa kutoka Brazil, unakumbuka? Aliletwa na nani yule? Brother, wale kuna shida. Na nikwambie kitu kimoja, ukitaka kujua kwamba kuna shida, Simba walishawahi kumsaini mshabiki, wakasema kwamba ni security. Wakasema ni nani nani ana scout, wakasema ni scout. Yule jamaa alikuwa ni shabiki ambaye mara nyingi tulikuwa tunamuona ni mshabiki wa Simba. Wazungu wamekuwa wengi sasa hivi wanazifuatilia timu zetu. Tumemuona ni shabiki, lakini katika njia za upigaji wakamchukua yule jamaa kwamba ndio scout. Yule jamaa picha linaanza akamleta Sawadogo. Picha limeanza Sawadogo. Likafuata picha la pili akamleta golikipa kutoka Brazil. Hana vigezo vya kucheza. Yule pale tayari huyu kakupiga, ina maana kuna pesa nyingi zinaharibika. Umeelewa bwana? Kwa kitu pekee ambacho mimi nakiona ni mwendelezo ule ule. Kumleta mchezaji huyu nani tumemsema? Hapana, cha Sawadogo, usajili wamemtangaza juzi huyu.
Okay, Elie Mpanzu.
Kumleta Mpanzu anaweza akawasaidia. Kwa sababu mimi naamini wachezaji waliokuwa wengi wanaokuja katika nchi yetu hii, kuna mchezaji unaweza ukamtoa kule ni mzuri, lakini akifika hapa anaweza asifanye vizuri. Umeelewa? Kwa mfano tulimuona Wilson Onana. Wilson Onana alikuja hapa akiwa ni the MVP kutoka kule alikokuwa, mchezaji mzuri, lakini amefika hapa wamemwacha. Umeelewa bwana? Kwa kuna wachezaji wengi wamekuja hapa na wameshindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo tusubiri tuone kama atakuwa mchezaji mzuri, kama atakuwa na namba nzuri, atafanya vizuri, atawasaidia. Wanaweza wakatupa changamoto kidogo, lakini kwa timu hii ambayo tumeifunga goli moja, wakafurahia, wakasherehekea, wakajiona tayari wamefikia kwenye malengo, sioni timu ya kutuweza kututoa sisi kwenye njia. Kwa sababu ukija kuangalia kwamba kwa nini Yanga anafunga goli moja, useme kwamba Yanga kadrop, sio kweli. Iangalie Simba. Simba mechi ya kwanza ameshinda goli ngapi? Ameshinda goli zilikuwa 3 sijui. Mechi ya pili akashinda goli 4. Mechi ya tatu alishinda goli ngapi? Goli 2. Mechi ya nne akashinda goli ngapi? 1. Kwa hiyo naye pia akawa anashuka taratibu, anashuka. Sasa kitakachofuata yeye ndio kwenda kupoteza. Niamini mimi, ameshinda hii, atashinda na mechi ya Coast. Akimalizana na Coast, Mechi inayofuata anadondosha alama. Sasa tutakwenda kufunga mjadala wote wa kwa nini Yanga afungi goli nyingi, nani sijui yuko hivi. Mimi nakwambia huu ni msimu ambao nitapata kazi kubwa sana mimi kama kapteni wa mashabiki. Kwa nini? Kwa sababu nitakwenda kuzituliza nafsi za mashabiki wengi wa Simba. Ni msimu ambao washabiki wote watakwenda kuongea lugha moja na wataimba nyimbo hatuzitaki mbichi hizi, kwa sababu watakuwa na kikosi ambacho hakitawapa ubingwa na watakuwa wamechoka. Wamechoka kukosa ubingwa. Kwa hiyo watapaza sauti kwamba hawazitaki mbichi hizi. Uongozi uachie, tuachieni timu yetu. Utakuja kunielewa mimi baadaye. Yes.
Leonel Ateba Mbida, mmoja kati ya mastriker ambao kwa sasa wanafanya vizuri kweli. Kuna kipindi inasemekana kwamba Young African ndo walileta jina lake mezani, and of course kuna mambo hayakwenda sawa, hamkumpata. Ni striker ambaye unamuona endapo angetoa Jangwani angefanya vile ambavyo anavifanya Simba.
Mimi siamini kwanza katika yeye, kwa sababu mimi namwamini sana Engineer Hersi. Engineer Hersi akiingia chimbo analeta mtu kweli. Engineer Hersi mimi naamini yule hajamtaka hata kidogo. Yule hakumtaka. Angekuwa amemtaka angempata. Umeelewa? Na bado siamini katika yeye kwamba ni mtu ambaye atakuja kuonyesha kwamba changamoto hata yule pale hata kwa Clement Mzize haingii. Mimi nakwambia amefunga magoli ya aina gani? Wewe achambue. Na mimi nakwambia kupitia hii Simba wanayoibeba tutakwenda kuona balaa kubwa sana. Watafungiwa waamuzi wengi sana. Mimi nakwambia watafungiwa waamuzi wengi. Angalia makosa ni yale yale. Mimi sija, wewe niambie wewe, ukiachana na goli lile la wale wa Libya wale. Amefunga goli lipi ambalo halina utata? Huyo Ateba unayemsema wewe.
Amewapiga Azam bonge la goli.
Lile goli alilofunga kule, lile ni goli la offside. Iko wazi kabisa. Mimi nakwambia, na sasa hivi wana mfumo mmoja. Dakika zinapokuwa zinakwenda, dakika za mwisho kwa Simba akiwa hafanyi vizuri, unaona kabisa kuna mtu special ameshaandaliwa, ana kibunda. Refa akiwa anaangalia angalia hivi, wanamuonyesha, wanamwambia, akiona bunda linapigwa hivi anajua tayari kuna mzigo huyo, anafunika pale.
Bro, ukiambiwa thibitisha utathibitisha.
Mimi nakwambia, ana vitu vingi. Ushahidi ninao. Mimi nakwambia ushahidi ninao kabisa, wao wenyewe wanasema sasa hivi ubaya ubwela mtauona. Nyesi mnajifanya huku mko vizuri, sisi tunakupelekeni kwa marefa. Yaani sasa hivi wamekimbilia kwa marefa. Sababu kwa njia zozote sisi hatuwezi. Na mimi nakwambia wawe wapole mashabiki wote wa Simba na wanachama. Wote kuweni wapole. Mlichukua miaka 4 mfululizo sisi tukiwa benchi tumetulia. Kuweni wapole, bado tuna namba moja hatujaimaliza. 4 bado hatujafika, tupo 3. Kaeni kwa kutulia, mna haraka nini? Pressure nini? Tulieni, Simba tulivumilia, nanyi vumilieni. Dawa iwaingie. Sindano na dawa bado haijaisha. Subirini bado. Ya.
Jean Othos Baleke ameonekana ni ngumu sana kupenya kwenye kikosi cha Gamondi, na Gamondi ameweka dhahiri kabisa kwamba ni mchezaji ambaye haingii kwenye mfumo wake, lakini tunafahamu umahiri wake, uhodari wake, alivyokuwa anacheza Simba, alivyokuwa anacheza TP Mazembe. Sasa hivi ana struggle sana kuingia kwenye kikosi cha Gamondi. Unafikiri nini shida?
Hapana. Kwangu mimi binafsi kwanza ninaamini katika uongozi, katika uongozi wa Master Gamondi. Kocha Master Gamondi ni kocha mkubwa mno, ni kocha mwenye akili nyingi. Umeelewa bwana? Master Gamondi anakuambia kabisa kwamba huyu mchezaji bado hajaingia rasmi kwenye mifumo yangu. Yeye ndo mwalimu. Kama amesema yeye, sisi nani tukatae? Kwa mimi naungana na Master Gamondi kwamba mchezaji, na tumeona kuna wakati alikuwa anatrainiwa peke yake, anafanya mazoezi ya peke yake. Jean Baleke anafanya mazoezi ya peke yake. Lengo ni nini? Aingie kwenye mifumo ya mwalimu. Kwa sisi tunakubaliana na mwalimu kwamba striker huyu bado yupo kwenye, anatakiwa afanye mazoezi sana, aingie hivi, na ni mchezaji mzuri. Na mimi binafsi naamini ni mchezaji mzuri sana Baleke. Na tuliona hata mechi ya juzi alivyoingia dakika zile, purukushani zake, wengi tunafahamu uwezo wa Jean Baleke. Kwa kwangu mimi binafsi naamini anachokisema Master Gamondi na kitakwenda vizuri, atacheza sana na atafunga sana. Yote yale ni masilaha yake. Silaha zote atazitumia na zitakwenda vizuri tu.
Okay. Deborah Fernandes Mavambo, hapa sasa nataka uongee kama mchambuzi. Deborah Fernandes Mavambo amechukua uchezaji bora katika mchezo wa juzi waliocheza dhidi ya Dodoma. Lakini pia Shedrack Boka Isaka amechukua mara mbili mfululizo tuzo hiyo. Kuna vita hapa kati yao kuelekea kupata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Ni nani ambaye wewe unampa nafasi kubwa ya kutoa uchezaji bora wa mwezi kati ya wawili hao?
Kati ya wawili hao mimi si wapi. Kati ya wawili hao mimi si wapi.
Ukiniambia mimi mchezaji bora wa mwezi na wakimnyima tuzo hii mchezaji huyo, mimi kama nahodha wa mashabiki nitapeleka malalamiko yangu, nitawapeleka hata mahakamani. Wale wote wanaohusika kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi nitawafikisha hata katika vyombo vya sheria. Mchezaji ambaye anatakiwa apewe tuzo hiyo ni mchezaji kutoka Fountain Gate, Mwalimu. Mwalimu ana deserve sana kupewa. Umeelewa? Ni mchezaji kwanza alikuwa man of the match katika mechi kadhaa. Umeelewa? Na mfululizo. Umeelewa? Yule ndio mchezaji ambaye anatakiwa apate tuzo hiyo na anastahili. Wakimnyima watakuwa hawajatenda haki. Na kitu kingine kwangu mimi binafsi nitakwenda kupaza sauti endapo watakuwa hawatendi haki, wameanza kutokuwa wanatenda haki. Wakiendelea hivi tutapaza sauti kuhakikisha kwamba hizi tuzo hata msimu unaokuja zisiwepo kabisa, kwa sababu zinakuwa zinatolewa kishabiki. Huwezi kutoa tuzo kama ile unampa Camara kipa shoot on target moja, Azam wamepiga shoot on target moja, unampa man of the match kwa lipi? Mnaharibu tuzo hizi, msitafute usawa wa kuwatengeneza.
Na ndio maana hata juzi nyie kwenye mchezo wenu alitakiwa achukue mchezaji bora kwa tulikuwa tunaangalia mchezaji ambaye alikuwa anacheza namba 2 kwenye timu ya KMC ana Rasta hivi. Cheza vizuri sana ile mechi.
Yes, ndio mimi mwenyewe pia ni miongoni, na ninakwambia hili kwa sababu nilikuwa nipo uwanjani. Miongoni mwa watu ambao wametufanya sisi mpaka tusemwe semwe ni yule bwana mdogo. Yule bwana mdogo alicheza mpira mkubwa sana, ametukatalia sana. Yule bwana mdogo akasababisha mimi nimeinuka kwenye kiti mara mbili mara tatu. Nashika hivi nashangilia hivi naangalia hivi dogo kashatoa, katoa. Umeelewa bwana? Yule dogo alideserve kuwa man of the match kwa siku ile. Lakini kwa sababu wale ndo wametoa, wamempa Boka, sawa wamempa. Lakini kwangu mimi binafsi alistahili yule bwana mdogo kupewa tuzo ile pale. Umeelewa bwana? Lakini kwa sababu alipewa Boka, sawa wamempa. Na tunachowataka watende haki. Balaa wamelianza. Mimi sitaki mtengeneze usawa. Mmempa Camara golikipa ambaye hana purukushani yoyote. Shoot on target moja, unampa tuzo ya nini yule? Amefanya kazi gani? Azam amefika mara ngapi pale golini? Unampa tuzo Camara ya nini? Unakuja kutengeneza usawa, unampa Boka. Unamnyima ule mdogo bwana mdogo wa KMC. Unatengeneza usawa, hatutaki mtengeneze usawa. Wekeni kila kitu kiende vizuri. Aliyestahili kupewa apewe. Tuzo hizi zinatoka, zitoke kwa watu ambao wamestahili. Sio unazitoa toa tu. Mnamaanisha nini? Tunakwendea mtawapa mpaka marefari tuzo.